Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Turi mu musigiti Ansar kwa Mwalimu Abdi, ni mwijabe muri zone ya Kabiga mu gisagara ca Bujumbura. Kuri uno munsi wa gatatu, igenekezo rya 16 Ndamukiza umwaka wa 2025. Uri kuriyumvira ni igiki catuzanye muri kino kibanza kuri uno munsi? Uyu munsi twaje mu nama ya nyakubahwa Mufti arongoye umuryango w'abayisilamu mu Burundi, aho yaramutse atumira abayimamu bose bo mu ntara ya Bujumbura yagutse, ni ukuvuga intara za Cibitoke, Bubanza, Bujumbura Mairie, Bujumbura Rural, kwitabira iyi nama y'uno munsi, aho akeneye kuganira nabo. Ivyo aza kubaganiriza twebwe ntabwo turabimenya, ariko ubandanye ugumana natwe Abdi John TV kugira ngo dushobore gushikiriza ivyo aza kubashikiriza muri kino kibanza. Abayimamu benshi bariko baraza muri kino kibanza bambaye neza, bashajije, bamaze gushika murindanye gishika mufti. Mu kanya mufti ahava ashika muri kino kibanza. Uzeho gumana Abdi John TV kugira ngo dushobore gushikiriza ibiza gukorerwa muri kino kibanza. Jewe ni Iranzi Amim, ine Abdi John TV.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Reka dushimire Allah subhanahu wa ta'ala, Imana nyene imbabazi nyene impuhwe, umwami w'umunsi w'umuhero, ni wewe dusenga kandi niwe turondera ko ubufasha. Tuyobore mu nzira igororoka, imwe yagureramwo bamwe bakumvira, atari imwe y'ababandi bakugarariza canke bamwe bari mu butamenya. Amahoro n'imigisha bihundagare kwa soze intumwa n'abahanuzi, intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hamwe n'abantu bo mu nzu iwe n'abigishwa biwe, eka n'abayisilamu beza bazoca mu nzira yiwe gushika ku munsi w'imperuka. Dusabe Allah subhanahu wa ta'ala dushire mu gitigiri c'abo bantu, Allahumma amin. N'akanyamuneza ntangere kuba kuri uyu munsi uri hejuru twashoboye kuba guterwa iteka na nyenicubahiro Mufti w'Uburundi asanzwe aserukira umuryango canke idini ry'Ubuyisilamu ngaha mu Burundi, kuko nk'uko mubizi uno munsi ntitukiri umuryango canke ntitukiri ishirahamwe, ahubwo turi idini ry'Ubuyisilamu, ivyo bita mu kinofunofu confession religieuse, kw'itegeko rishasha ryasinywe mu kwezi kwa 11 umwaka uheze 2024. Iryo tegeko nyene akaba ari ryo ryabashizeho namwe nk'abayimamu b'imisigiti nk'inzego zitandukanye mu burere murimwo, haba mu mazone canke mu makomine. Uno munsi muserukira imisigiti biciye mu matora atandukanye yabaye hirya no hino mu burere murimwo, aho twogiraho nyakubahwa murongo y'abayisilamu mu gihugu c'u Burundi, tubamenyesha yuko kuva tugiye muri aya mabanga mu kwezi kwa kabiri itariki 9, igikorwa cihuta twashikiyemwo nk'uko mwabidutegetse cabaye gutunganya amatora mu misigiti, amatora mu mazone, amatora no mu makomine. Uno munsi Ico gikorwa caragenze neza hose mu karere kose tuyoboye. Akarere mu bisanzwe gasanzwe kagizwe n'amazone 95, kakagirwa n'amakomine 11. Muri ayo mazone 95 ntabwo hose tuhafise uburongozi, ntabwo tuhafise indongozi ziserukira ayo mazone, bivanye n'ukuntu ubuyisilamu butarakwira hose. Aho notanga akarorero nko mu ma zone ya muri komine Isare, aho dufiseho imisigiti ibiri, komine Rwibaga, amire waho ari ngaha na amire wa Isare bose bari ngaha, aho naho nyene dufise umusigiti umwe mw'ikomine yose. Muca mwumva yuko mu mazone abagize iyo komine tudashobora kuronka ubuserukizi muri ayo mazone yose. Ivyo two turabivuga tubereka ko kiri no mu bikorwa bikomeye mwebwe ba imamu tubwirizwa kumenya ko kiduhanze, aho umuntu asanzwe ari mu Buyenzi, umuntu asanzwe aba mu Kinama, asanzwe aba mu Buterere, mu Kamenge, tutokwishima igihe cyose yuko iwacu imisigiti uva mu muryango winjira mu wundi musigiti, mu gihe hariho ubundi burere, mu burere turimwo, mu burere duherereyemwo, ico gikorwa tutarashobora kugikwiza hose ngo ubuyisilamu bukwire hose. Ni vyiza yuko tubona neza ko ari igikorwa kiduhanze kugira ubuyisilamu bukwire hose muri ayo makomine mwumva bukiri inyuma cyane. Ni komine Isare, komine Rwibaga na komine Mugere. Muri komine Muhuta, murantunga, komine Muhuta naho turahafise imisigiti ine. Iyo hose tuca tubona neza yuko tukiri ku rugero rwo hasi cyane. Muri make izi ndongozi ziri ngaha ni indongozi zirongoye imisigiti itandukanye iri muri kano karere mwaduhaye guserukira. Aha hariho abaje bava Imabayi, hariho abaje bava za Musigati, aho turi muri Bubanza ya kera, Imabayi ni muri Cibitoke ya kera, za Bukinanyana bari ngaha. Izo zose za Magara niho bari, Isare bashitse na Rwibaga. Tuvuze Rwibaga muce mwumva za Mukike na Mugongomanga. Ni uburere buri kure, twizera neza yuko turi kumwe mu burongozi n'ubusanzwe amenyereye ico gikorwa cyane, novuga nka naibu wanje yarakoze cyane mu gikorwa c'ivugabutumwa, cyane cyane mu kwigisha mu burere butarimo ubuyisilamu. Tuzoshobora gukorana kugira dushireho umugwi twokwita ko uzoba uri efficace kugira ngo dushobore kuraba ukuntu ubuyisilamu twobushira ku rundi rugero mu ntara yose yagutse ya Bujumbura. Dushime kandi nyakubahwa ku kuntu mwamaze kudushikiriza izindi nzego, abandi bantu baza kudufasha mu biro mu vy'intara yagutse ya Bujumbura. Twari tumaze igihe kinini turiko turakora turi babiri, jewe n'icegera canje, ariko kuva ejo twararonse izindi ndongozi. Uno munsi abantu indwi bagize ibiro vy'intara yagutse ya Bujumbura, twese turakwiye. Aho novuga iruhande y'umwamiri n'icegera ciwe turafise kadhi w'intara, turafise imam provincial, umuimamu w'intara, turafise uwuserukira imisigiti, turafise uwuserukira abakenyezi hamwe n'uwuserukira urwaruka. Izo nzego rero zizodufasha kugira ngo ibikorwa bitandukanye bijejwe biraba abayimamu, ibijanye n'imisigiti, ibijanye n'ibibazo bitandukanye abayisilamu bagira, bikenera ko hoba indinganizo canke kubitumbereza biciye ku mukadhi, ivyo byose bizoca vyoroha, cyane cyane ko izo nzego ziboneka mu ntara bizova rero mu maraporo mwebwe muri mu makomine, mwebwe muri mu mazone, na mwebwe muri mu misigiti muzotanga. Ari ikibazo runaka gihari tuzokibonera muri raporo, hanyuma turungike abo bantu baze kugitorera umuti mu burere muherereyemo.
Muri make rero, nyakubahwa Mufti, intara muri rusangi iratekanye ubu inyuma y'uko tuvuye mu bikorwa canke tuvuye mu kwezi kweranda kwa Ramadhan, ukwezi kuba kurimwo changamoto nyinshi cyane, kuba kurimwo ibikorwa byinshi. Twabamenyesha ko n'irayidi muri rusangi ngaha iwacu mu ntara yagutse ya Bujumbura yagenze neza. Tukavuga duti inyuma y'ivyo bikorwa yo kwezi kweranda, ubu tugiye mu bikorwa byo kugira dutangure gushira mu ngiro ivyo twiyemeje muri iyi myaka 5. Turabakiriye rero muri iyi nama kugira ngo umwanya wose muza kumarana natwe mwisanzure, mugubwe neza, kandi muri kumwe n'abantu babakunda, muri kumwe n'aba imamu babakunda. Murabizi neza yuko n'amatora yabashizeho mwatoye ku gitigiri gishimishije, ndetse n'abayisilamu muri rusangi baravyerekana ku munsi mwimikwa. N'ubu rero nta kirahinduka, Abarundi canke intara ya Bujumbura, abayisilamu bo mu ntara ya Bujumbura barabakunda kandi barashigikiye n'imigambi yanyu. Barindiriye rero indinganizo mubahereza kugira ngo babaje inyuma ku byo muzoba mwifuza yuko boshobora gukora. Tubifurize rero kumererwa neza mu mwanya wose muza kumara ngaha. Twifurize namwe mwashoboye kwitaba inama mutaravye uburere mwaje muvamwo, ariko mugashika ku mwanya. Tubifurize kuroranirwa, amahoro ava kwa Allah subhanahu wa ta'ala ashishikare kubana natwe. Wa billahi tawfik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa.
Ashukuriwe Allah subhanahu wa ta'ala. Sala na amani na baraka zimwendee kiongozi wa umma Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, yeye na watu wa nyumbani kwake na sahaba zake watukufu na Waislamu wazuri ambao watakayemfuata mtume kwa wema hadi siku ya kufufuliwa. Na sitokuwa na mengi, ila tu ndazitoa shukrani za dhati kwa maimamu ambao wameitika wito wa kiongozi Mheshimiwa Mufti. Mwenyezi Mungu awazidishie kila la kheri na baraka. Na hivyo mtapomaliza mkutano huu, mkirejea nyumbani, mrejee kwa amani na utulivu. Kisha jambo la pili, tutazitoa tena shukrani za dhati kwa viongozi wetu ambao walisimamia uchaguzi wa matora misikitini. Kwa kweli mambo yalikwenda vizuri, pamoja na kuwa palipatikana changamoto, lakini tunamshukuru Mheshimiwa Mufti aliweza kuzimaliza kwa haraka na wepesi, tofauti na miaka ambayo tulikuwa tunazoea huko, ngumi, fujo, kufungana na mingineyo. Lakini unaona ya kwamba matora yalikwenda vizuri na misikiti yote ikapata utulivu. Hilo tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amzidishie kiongozi wetu nguvu, amwendee mbele. Allah amzidishie kila la kheri na baraka. Kwenye pako mazito aweke wepesi, na kwenye pako wepesi azidishe wepesi. Wabillahi tawfiq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن سار على نهج إلى يوم الدين. Mheshimiwa kiongozi wa Bujumbura kubwa, Mheshimiwa naibu kiongozi wa maimamu, Waheshimiwa viongozi wa tarafa mbili za Bujumbura kubwa ambao mmepatikana hapa, waheshimiwa viongozi mbalimbali tofauti ambao ni wana memba wa Baraza Kuu la Masheikh, nichukue nafasi ya kumuita shekhe wangu kule ambao yuko katika baraza la masheikh aweze kusogea huku mbele kidogo inshallah. Sheikh, tafadhal. Kiti chako pale. Pako kiti pale. Waheshimiwa maimamu tofauti tofauti wa misikiti tofauti tofauti ya Bujumbura kubwa, niwaombe radhi mnikubalie niwatoleeni salamu nikisema salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Vile vile mnikubalie nimshukuru ambaye ametusomea Qur'an. Mimi huwa mtu akifanya kitu kazuri au nikisikia mtu anajitahidi, kumsifu sio vibaya. Jamani, kusema ukweli sio vibaya. Msomi wa Qur'an ambaye ametufungulia kikao chetu, wallahi Allah mlipe kila la khair, mimi amenifurahisha sana.
Amin ya Rabb.
Allah mzidishie kipaji, na vile vile Allah subhanahu wa ta'ala amjalie au ni miongoni mwa wenyewe wataingia katika Firdaus al-A'la inshallah. Na sisi vile vile tuingie jamani.
Amin ya Rabb.
Vizuri. Watukufu wa Islam, viongozi mbalimbali, kwanza hatutokuwa na mengi kwa leo kwa sababu tuna kilio kikubwa. Tuna kilio kikubwa cha dada yetu, dada wa Mheshimiwa Mufti Sheikh Shabani Ali. Amefishwa, kiko hapo chini barabara ya 3 Buyenzi, na mazishi ni ibada ya dhuhuri. Sasa kwa hivyo hatutokuwa na mengi, ila kwa sababu tumeisha itana, tumeisha jumuika, lazima tujaribu kuongea angalau hata kidogo, si ndio jamani? Alafu mnikubalie niweze kubadilisha lugha kidogo. Lugha mimi mtakuwa mnanisamea katika vikao vyote, huwa nachanganya changanya, hiyo mtaivumilia, mtaizoea. Si wakati mwingine kuna kipindi nasikia uzito. Sasa ni lazima nipite na mkisikia nimebadilisha mnanihurumia. Nikiendelea na hii basi hapo Mungu amenijalia ilhamu ya na nguvu. Kwenye nguvu zimepinda kidogo, mnanielewa, si ndio jamani? Haya. Kwanza kabisa ndugu zangu, je ndababwiza ukuri ni umunezero utagira uko ungana guhura namwe. Je naho noca nitahira nk'uyu munsi, ntaha mu kaburi, ntaha muhira, mugabo mwe twabonanye ukumbonye ndababonye n'urupfasoni maze kubabonamo, wallahi Imana ibampera imigisha. Ndabasabe rero, Bujumbura yagutse, mutahure igituma ari Bujumbura yagutse. Hama natwe mudukundire abayimamu, ndabasabe mudukundire, mugire icyo twita ubumwe bw'imbonakazoza itomoye, kandi dufatiye ku mbonakazoza y'umukuru w'igihugu y'igihugu. Bavuganye Islam, jewe ngoma ndabibira akabanga. Tuvuka aho twari turi mu ntara ya Muyinga, baratubwira yuko mu minsi iza imbere ko abanyamuyinga twari tubayeho duforoda, dukora akazi ka fraude, ku buryo umuntu yandika no kuri karangamuntu profession fraudeur, kandi na leta ikavyemera, tugaforodesha amakinga. Hama baratubwira, ndibuka umutama wacu Mwalimu Ibrahim, Imana imubungabunge, akatubwira ati Burya amakinga hazogira igihe abura akazi.
Amin.
Twe ntitwavyumva, abantu benshi ntibavyumva. Kubera iki? Nta mbono. Maimamu, ngoja niwaambie kitu kimoja. Hivi tuko hapa hivi mnavyoona tunakaa, msifikiri kama yataendelea hivi, yatabadilika. Na yakibadilika yanatubadilikia sisi na vizazi vyetu n'abana bacu n'abuzukuru bacu. Kwa sababu gani? Hatukuweka mikakati y'imbona kazoza. Ayuha duat, aima, shuyukh, muri twebwe utabayeho asabiririza abayeho kukwigumya. In lam yakun mutakafifan fahuwa mutaafifan. Muri twebwe utabayeho kugusabiririza abayeho kukwigumya. Ni kimwe muri ibi bibiri, khasatan aima, duat, shuyukh, wafanyakazi wa dini ya Kiislamu. Lakini je, tena 99% ni hivyo hivyo. Maana yake 1% tu ndio kidogo, alhamdulillah, kiasi ambacho imamu ukimwambia kama unamtoa kwenye msikiti, hapo hapo na machozi na kwenda kuaga mke wake kumwambia kama mambo yameisha kuwa mazito, ndo hivyo tena sajeta. Kwa sababu gani? Hatukuishi kimpangilio. Na haya yote sisi wote tuna mchango. Ibi rero ku Waislamu na Rwanda basabe tubivemwo, mudukundire, kandi mudukundire wallahi turabivamo. Ndababwira gahemu, abantu baja mu kiroberi imyaka 5, imyaka 10, bakivuyemo baramererwa neza, barambara ama costume kabisa. Umuryango uramererwa nabi imyaka 2, imyaka 3, lakini ukiamua kuwa kitu kimoja, wakafanya kazi familia ambayo ni mume ameoa, wallahi si wadanganyi. Mungu hakusema uongo. Nshaka ubwa mbere bavukanye Waislamu, abayimamu musubire kwa Mwenyezi Mungu, anibu ila Allahi. Uyu munsi aya y'urufatiro, wa bashiril mu'minina bi anna lahum min Allahi fadlan kabira. Antum min Allahi lakum fadlan kabira. Mashayikh, duat, viongozi. Iyi ni aya y'urufatiro uyu munsi. Innamal mu'minuna alladhina amanu billahi wa rasulihi thumma lam yartabu wajahadu bi amwalihim wa anfusihim fi sabilillahi ulaika humus sadiqun. Tugera ngaho nyene. Hari yindi aya mugasi kubera umwanya sindayisoma. Je nafatire ngaho nyene. Nizo aya zibiri z'urufatiro uyu munsi. Mugabo aha ni inama kandi y'uyu munsi tugiye kudupo turaraba evaluation, yani kutathmini amezi ane tumaze turi mu burongozi. Erega namwe n'abatowe mumaze amezi ane, mumaze amezi nk'ayo maze jewe. N'abatowe tumaze amezi nk'ayo jewe maze. Umwe wese agende naho tuva ngaha kubera umwanya ari muto, umwe wese agire ace yirimbura amezi ane. Urabe aho uri mu karere n'iby'uburongozi bwarongoye n'ingene biriko biragenda, kwa kutaka at least dusubire kugaruka mu kindi cicaro tuzobe dufise iyindi mbono. Kandi Tuvuga tuti nuko mugabo nubu hari ivyo mufise, hari ivyo mwabonye kuva aya mezi ane tugize iki dutanguye, vyifashe gute? Evaluation. Munegura iki? Twokwinegura iki? Batunegura iki? Rero bashobora kutinegura mugabo bakaba bakunegura. Batunegura iki? Ni wapi tunakosa? Ni wapi tunaenda kinyume? Ni wapi mnasikia? Alafu mwibanga pana kucamo mugira mwerekana ko hama cyo dutegura cyo muja mu rugamba rwo gutegura ni laidi nkuru. Birashobora yuko laidi nkuru izoba turasubiye kubonana. Mugana ngomba ndabasabe muje mu rugamba rwo kuyitegura, mugire ivyo mudusijera, ivyo mutubwira. Je navyo ivyo nababwira kuri iyi laidi nkuru. Mu byo nababwira kuri iyi laidi nkuru, kiziye guta ubwoko hemwe kubera inyama. Ntimute ubwoko, nimwigumye. Wabashir almu'minina bi anna lahum min Allahi fadlan kabira. Maimamu, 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 viongozi, viongozi tofauti, simameni vizuri. Wallahi ni mtihani tu Mwenyezi Mungu analeta, lakini Mwenyezi Mungu hakuwatupa. Ikigira kabiri kuri uyu munsi insha Allah ni gute twotangura ikivi rusange ibikorwa byacu bishasha twagize. Turahanahana ivyiyumviro. Iyi nyubako yacu twari twahagaritse mu kwezi kwenda kwa Ramadhan, bivanye n'uko abantu baciye baja muri i'tikaf, hama kandi akaba n'ukwezi kwenda kwa Ramadhan, tuhavuga ko tuzotanga nyuma ya sitatu Shawwal. Na sitatu Shawwal yaraheze, n'ukwezi kwa Shawwal kugomba guhera. Comment recommencer les travaux communautaires? Aha turafise inzu turiko turubaka hemwe, murayizi gahemwe? Abanyabubanza bakirize bavuye muri Bubanza ya kera, mukirize turaba. Mashallah, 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 alhamdulillah. Abanyacibitoke ya kera, mashallah, mashallah. Rashid, meshafika, mashallah. Bujumbura khihari ya kera, Bujumbura Mairie, Bujumbura Mairie. Tuzotura bahari murabasha ubu kiriko kiragenda kiye. Alhamdulillah. Mugabo Bujumbura Mairie ndabona hasivye benshi. Je namaze kubibona. Kiongozi, nenda ukaongee na kiongozi wako.
Ni kweli kabisa. Na
Muongee vile vile na kiongozi
ndio.
na amuri na kiongozi wa tarafa ya Mukaza, kiongozi wa tarafa ya nini? Wa tarafa ya inaitwaje? Mugere. Naam? Aha.
Wewe ni katikati na Merina.
Sasa jameni viongozi, indongozi, haguruka neza, haguruka muhagarare neza. Ibintu byose bifira ku ndongozi. Ubwa mbere mwavuga ngo urumva ngo mufti ngo hawaiti, ngo hakuna vikao, umaze kugira bingahe by'iwanyu gahema? Maze kugira nka bingahe? Iki ni cha kangahe?
Cha tatu.
Kila cha tatu. Katika miezi mingapi?
Ni nne.
Ni nne. Mtachoka. Aha rero niho nababwiye, kandi n'umuntu nababwiye, hariho abatariko batahura systeme y'ibikorwa. Abo bose bazokwiruka. Hazo muzosigara muri bake. Minsi yose urugamba rusigaramwo bake. Urugamba rutanga se barumarira. Abarutanga se barumarira. Sasa jamani, pambaneni. Na chanjani ndongozi.
Kama mkuu wa baraza la maimamu na naibu wake, mkisikia kuna kikao cha maimamu hasatan chatumweko namwe nyene, chatumweko na kadhi, chatumweko na mufti, ali mufti wo urumva n'ibindi bindi. Erega hemwe mbere nababwiye ni mtihani mlipata. Urumva ninakuja mzee ndababwiye, ninakuja kumukenyezi. Umukenyezi agiye kuba kugwiwe agasanga umugabo ima tajiri, ima maskini, ima mwizi, ima nini, abaronse umutihani. Ninakuja uvutse ku muvyeyi ugasanga umuvyeyi wawe ndio hivyo tena, haumtupi juu ni mzazi wako, na wala hata ukimtupa hautopata mwingine. Sasa ni kwamba watukufu wa Uislamu, ngoja niwaambie kitu kimoja. Ubu rero nk'ubu ndongozi nimwishire mu kuvumilia na kuelewa sera za uongozi. Ni jewe nyene nabo turi kumwe na Mwenyezi Mungu yashize. Kandi sinataka kubabwira, ndetse kubabwira ndakuwa nimefanya khiana. Lazima niwaambie. Na nyie miskini nenda mkawaambie mwenyewe amewekwa ni wewe hapo msikitini. Waislamu wavumilie kidogo. Wasiingie motoni. Hatujui kifo kitatupata wakati wa saa ngapi. Chimuka ngira abashena ba imamu hari igihe ziga hadithi mwe muzisomera abandi mujaho muzisome. Mudrik. Muzisomera abandi mujaho muzisome. Ha? C'est beaucoup. Nyinyi mnataka msomee wengine tu, nyinyi msijisomee nyinyi wenyewe. Hapana jamaa. Ha? Tatizo ndo hilo. Aya ikifika kwako maana yake haina nafasi. Lakini ukisomea, unaona kama hivi niko nasomea, niko nasomea. Na mimi akinifika ndo naweza tena kugeuza na mimi nikae pale pale nisomewe vile vile. Sababu gani jamani? Kuna hadithi moja Mtume sallallahu alayhi wasallam alizungumza avuga ati uzopfa ngo atari munsi y'uburongozi yari ngo mata
Mitatan jahiliya.
Niyo ayi hadithi imuyisigura gute? Reka uburongozi ni ubunyene kwa zama zetu. Au chaenda mashehe ni uongo au naweza kuwa uona labda mimi unajua masomo ni changamoto nyingine. Sinzi ko uburongozi ari ubunyene. Bizigura Hamza ntiyamaze kuba umurongozi wa Bujumbura yakoze. Sivyo naga hemo. Mbe mwaho muremera yuko kadari ya Mwenyezi Mungu iba. Watuminu bil qadari khairihi wa sharrihi. Muravyemera gahemo? None Mudriki Hamza Mwenyezi Mungu amukorera kwikaramu ati tu kuwa kiongozi wa Bujumbura kubwa. Wewe ulikuwa wapi? Si ulikuwa katika huyu ulimwengu huyu huyu. Mbona Mwenyezi Mungu hakuteremsha hiyo kalamu ianguke kwako? Mzee Amuri ndio huyo. Kalamu mpaka kila siku inamwangukia. Mpaka najiuliza, lakini je, wengine mlikuwa wapi? Ina maana Mungu ima kuna vitu Mungu kakukinga, na Hamza ntace yirata nanje sinje nirata. Kuko ishobora kuba ari ngo imwe mu mbo nanjye zogiriki za kuniangamiza. Mungu atulinde na kuangamia. Kemo turi kuvuga hemo. Iyi mikro kumwe ngiri mwivumbi. Naam. Kama mnakubali qadari ya Mwenyezi Mungu, Arkanul iman kam? Sita. Jamani, hii ni qadari. Kwangu ni qadari. Halafu ndio bakuni Waislamu. Muze murasoma na Qur'an. Ayo maso mufise aze arabatuma kuraba, amatwi kumva. Ndaba wallahi nitatoa mfano kidogo, lakini ni mfano kidogo sio mzuri. Reka ndawureke abantu baba babitafsiri nabi. Lakini uongozi ni kitu Mungu anampa amtakaye kwa njia anazozitaka yeye mwenyewe. Na ndio sababu unaona wakati mwingine uongozi, sijui nitakosa namna ya kutafsiri. Icya kane, cya gatatu plutôt, icya mbere yari evaluation, kwirimbura, ikigira kabiri ingene twotangura ikivi rusange ngaha. Icya gatatu ni gusaba ukubahana hagati y'indongozi mu gukurikiza hierarchie. Jamani, no mu gusoma amategeko dufise ariyo statut na règlement d'ordre intérieur na manuel de procédure administrative zizojaho, hariho ayandi ma statut, hariho ayandi memorandum d'entente y'ingene tuzotora n'ayandi ma association, hariho amategeko agengwa. Bavuga ngo Islam ubu muri abantu benshi ntibishobora kubana ata amategeko dufise, mudakurikiza amategeko. Wewe uri imamu uza wumva uriko telefona mufti, ninde yaguhaye ubwo burenganzira direct bwo gutelefona mufti? Kandi ufise baraza la mufti, ufise kiongozi wa Bujumbura n'uwa zone, hari uwa zone. Reka ndabaze hino, nk'ubu mufti abayisilamu bose bo mu Buyenzi bamutelefoneye rimwe, yosubira gukora akazi k'uwo mufti? Abayisilamu bose bo mu Buyenzi bakamutelefonera rimwe, sinabona ko mufti yosubira gukora akazi? N'ukurya ntiyorya. Abo mu Kinama, abo mu Cibitoke, aho ntaraja i Muramvya, ntaraja Mwaro, ntaraja Gitega, ntaraja Karusi. Abayimamu mve ndababwira ivyo ge ako kantu mukandike yuko uza kubwira abayisilamu bawe imbere yuko batelefona amir provincial, babanza bakora wewe imamu w'umusigiti. Wanse gutunganya zone, wanse gutunganya komine, wanse gutunganya okay, province arashikiwe. Kandi province arafise abahanuzi biwe, province arafise abahanuzi biwe. Hemo turi kumwe hemo siyo? None mwebwe ariko mana y'isi n'ijuru, Allahu Akbar, none mwe byabanye gute? Mzee Amuri, nendeni mkafanye vikao na Waislamu. Wallahi mimi kila siku natoka Kibenga nakuja hapa ofisini, nakuja na Waislamu. Mara nyingi natoa lift ya watu kama wawili au watatu, wawili au watatu, kila siku nikija, kwa sababu naona aibu kuja na gari tupu na hali ya hewa mnaielewa, alafu nije na gari tupu hadi mjini Mvile bila kuleta ingawa hata mtu mmoja. Naona aibu. Lakini mara nyingi nakuja na Waislamu, lakini huwa nawauliza, mufti mnamjua? Hatumjui. Mama, unajua mwenyewe amekubeba? Wallahi mimi simjui. Unajua imamu wako wa zone? Na oya, wewe unamenya gute? Kwa sababu gani wakina Mzee Amuri, wakina Asmani, wakina nani ndugu wa wewe mwenyewe jiseme tu. Majid wallahi anashindwa kufanya vikao, hawamjui.
Sasa watamjua mufti, hawakumjua yule wa komini Mugere. Alafu hataki hata kufikiria kuandaa kikao kikubwa. Njooni tuwaazime, fanyeni harakati, mumfanye makongamano ya matarafa zenu, ya tarafa zenu. Muite mashehe wapige nini, wafundishe watu Uislamu. Mtu unamuuliza kijana, unamuuliza, eh bana, vipi ulisilimu? Ya, mimi nimezaliwa Muislamu. Oh, una miaka mingapi? 29. Na wewe 27, wewe 22. Aha, nisomee atahiyatu. Ah, mufti, mimi atahiyatu naifanya hivi. Hii ndio atahiyatu ya mtu mwenye amezaliwa ndani ya Uislamu. Miaka 25, 26 na atahiyatu naifanya hivi. Matatizo yako wapi? Kwa mimi mufti, kwa naibu zangu na viongozi wangu, na nyie vile vile wa matarafa na wa mikoa na wanini na maimamu mpaka kwa maimamu. Matatizo yako kwetu. Wallahi na wapieni. Muda koza kazi ki bana, Mwenyezi Mungu azobasuzuguza. Uko yaani murasuzugurika. Mukani mundi shatura hageze. Ngenda biravye. Asha nuko gusa abantu nuko umupfu atinuki. Umupfu ntiyinukira. Mugabo cyane turahageze kwe. Uravye n'induru ziri mu bisigi abavyeyi badusigira, ingene bashaka gutemana ibipanga, ukabiraba, turahageze. Ikibazo ni ikihe? Tatbiqul Islam, gushira mu ngiro Ubuislamu, nivyo bitunanira, nivyo biriko bitugeza ngaha. Banyakubahwa mwese, kuri iki c'ukubahana hagati y'indongozi, mu gukurikiza hierarchy, ico muze umvire muge ikibazo kindi mukunze abantu indongozi mukunze kugira, urava mu nama nta na kimwe uvuga. Musikiti nenda ukakaye, genda wicarane ako gakaye kawe uvuga ivyo wakuye mu nama. Ari inama ya mustanteri, uvuga ivyo wakuye mu nama ya mustanteri. Ari inama ya buramatari ya maire de la ville, uvuga inama wakuye. Ari inama y'umukuru w'igihugu yavuye mu nama y'umukuru, naho wumvise amakuru. Gusoma amategeko atugenga kugira ahari agahaze bibaye ngombwa tugakosore, aho bimeze neza naho dushire mu ngiro. Hama kuremesha abo turongoye no kubaha intumbero, kubakuramwo indyane, kubigisha imico n'imigenzo, al akhlaq. Tukufu wa Islam, qala Umar ibn Abdul Aziz. Umar ibn Abdul Aziz man huwa? Ndiye mbwira ikintu kijanye na Umar ibn Abdul Aziz bamuvuga kwiki mu waimamu ngaho hepfo. Umar ibn Abdul Aziz mwadilifu. Ano ubundi yogiye cyamuvuzeko iterambere. Asante sana. Aha, ubundi yogiye cyamuvuzeko. Naam.
Alikuwa anatanguliza maslahi ya umma kabla ya maslahi yake yeye.
Aha. Ubundi yogiye cyamu isiba zose muko bavuga nizo hari iyo mutaravuga. Abe nashaka yuko ivugwa.
Nilibaza ko ari khalifa.
Aiwa, ni iyo rero niyo nashaka ni yagizwe khalifatu mada al-khamis, khamisul khulafa, uyu Umar ibn Abdul Aziz. Muraza kwa kubera iki? Zasi muhejeje kuvuga. Mwebwe icyubahiro turiko turabura ni ukubera kudashyira mu ngiro amategeko ya Allah subhanahu wa ta'ala, amategeko ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Uyu Umar ibn Abdul Aziz kana yaqul adrakna salaf, twebwe twasanze abasalafu ya jamaatul khair.
Na beranda bakurikiye abatabi'a tabi'in. Uri imamu nk'ubu wateza kumenya n'ubwo rukurikirane. Urukurikirane rwa mbere ni iki? Arasulu sallallahu alaihi wasallam. Hama bazakurikira abasahaba basangira ngendo, hama bazakurikira batabi, hama bazakurikira tabi'a tabi'in, hama bazakurikira salafu salih. Uri imamu ivyo ntavyuzi. Nje bavuze Umar ibn Abdul Aziz, wewe ntumenya agace ubumva hari umuntu nyene si umuntu asanzwe gushika yitwe khamisul khulafa, ina maana kuna kitu Mungu akamjalia. Akavuga ati adrakna salaf la yarawna al-ibada fi salati wala fi siyam. Ati abo twasanze twebwe twaruka ntibabona yuko ibada abayimamu benshi usanga murambabarira si ugutyoza, ariko birababaje gusa nk'umuimamu afise ubwanwa n'ikanzu ya sunna ariwe rasul fitna fil qarya. Wallahi birababaje. Huwa mutalaha, ndevu kidevu kizuri, kanzu fupi, lakini huwa rasul fitna fil qarya fil masjid. Ivyo birababaje. Umusanze ku safu ya mbere nubwo ari uhagaze Allahu akbar, umenga mashallah, mugabo hinge hanze katika msikiti ndo rasul fitna, kichwa cha fitna. Birababaje cyane gose. Nico gituma Umar ibn Abdul Aziz avuga adrakna salaf wa hum la yarawna al-ibada, ntibabona yuko baba ibada, ntibafata yuko ibada ari kuja gusenga Allahu akbar, murira munama mugiriki. Wa fil aya laysa albirra an tuwallu wujuhakum qibla, laysa albirra fi hadhihi al-aya ma'nahu al-iman, laysa al-iman, laysa albirra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriq wal-maghrib walakin albirra man amana نورنا na watuminu bil qadar. Wowe utyoza indongozi gute ugaye indongozi gute? Bizigura Hamza kiongozi wa Bujumbura au bazala au qadhi au wakiwaitisheni niye na kumurongo kile sugwa yuri mu bitaro. Ni washukuru maimamu wote wenye alhamdulillah wanajitahidi. Nikaanzia kwa mzee wangu, mwalimu wangu Mheshimiwa Abdulaziz, Imana imumpere ijuru. Wallahi Imana imuhe umwisho mwiza.
Amin.
Urumva utavuga ibyiza by'abantu, wallahi je muzumbabarira ako kantu, iyo ngwanda yigwaye. Kandi nkuko uri umuvyonzi, ndakuvuga ko uri umuvyonzi. Mu bantu kurya rero hari igihe bishika kwe uzoba rero avyonza kuva ndamuvuze abandanije oya tuzo kandi je tuzo burya ntimwave mubaza ngo nugufite nata oya, kandi muzomubibona buke buke oya oya. Mzee kama huyu wallahi huyu ilikuwa hakuna haina hata haja ya mimi kukaa mbele yake au mimi kumuitisha. Kandi uyu munsi mwabikoze na neza, atari uko gusa hariho n'abantu mwabikoze nabi ubwangira ngo bya uyu munsi abatama mwamereye ibibanza bibereye. Ndio hivi. Unachukua mzee kama unamkalisha kule nyuma. Na wewe kuna waje mwache mubwira mukamwicarika imbere. Au viongozi wa baraza la masheikh yari nzaza. Na huyo yacherewe. Mnaangalia nafasi yake. Anzile nasa manazilahu. Umuzahemu. Ntuzobwira dutera imbere.
Tutabanje gukurikiza utwo tuntu duto duto tubona. Kajya kantu ko guhaguruka je kanyohe, nzobwira abashehe bagire fatwa. Mbe guhaguruka indongozi yinjiye n'amakosa? Bijya bintu by'uko abantu bicaye abandi umenga birabagora guhaguruka, ile ni kiburi. Amiri provincial ngo Hamza, hapana. Alafu kwa mubivuga ku muntu mubivuge no mu mutima. Mufti Mungu muhifadhi no mu mutima ubishireyo. Sio kuja kunidanganya ati mufti Mungu muhifadhi, kumbe hapo kidole kina unapiga piga kidole. Mungu wewe unafikiri kwa kusema sema tu mimi Mungu alisha nihifadhi. Lakini dua zako nazihitaji. Lakini ziwe ni dua za ukweli. Ziwe ni dua za ukweli. Mwigisha Abayisilamu kuvuga neza. Aho niho musanga muri nk'ahantu presidari ugasanga bavuze abantu bahaguruke, umuyisilamu agaca kuma yicaye ngo mbe niko ngo mimi niko Muislamu siwezi kusimama. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wewe uko Muislamu huwezi kusimama. Ngo kirazira guhaguruka ahantu presidari. Hemwe abatama mukaje ko badabaza batama mwe batama badutanguriye mu dini, niko kera byari bimeze mu dini. Mwebwe ntabwo gasore avuze abatama abayisilamu mwaca mugira. Hewe ntababonye gwa gasore muri mwebwe. Ugasanga abayisilamu ho bice wallahi mwanda babona. Mugende mubibwirane. Simama. Ni rais wa nchi ule. Ngo Muislamu. Hapo kisimama bila mpaka mna kuja no kwiyambika ibara. Ngabo jewe nzobaza abashehe bagire fatu. Shehe mkuu na shehe wangu pale. Muzogire fatwa mumbwire shehe ali, kandi fatwa irihuta cyane gose. Si mtu amwichari. Hamza yinjiye. Nasi sindongo. Sina ndio hivyo tena. Niko muzo muriko murigisha abana banyu rupfasoni. Uyu munsi usanga wallahi mtoto wa miaka 3, 15 anamvulia heshima adabu mzee kama huyu Abdulaziz. Badala ya kama huyu kwa sifa ambazo nilizozisikia, ilikuwa inatakikana kwenye anapita pote apewe shikamo, salamu alaykum, shikamo, salamu alaykum. Na ikiwezekana wale wenyewe wana mapesa yao. Kama hivi yeye kuendelea kuhangaika hangaika sio vizuri. Kwa sifa ambazo mimi nilizozisikia, lakini sijui mashehe wote sisi ndio alitufundisha. Unajua mimi naweza nikasema eti hakunifundisha kwa sababu nilikuwa Muyinga, lakini wenyewe alifundisha ndio alikuja kufundisha Muyinga. Sasa jamani, watu kufu hii hali haipendezi. Unakutana mtu mwenyewe ametusalisha miaka 20 eti hajui kusoma Qur'an, eti Qur'an kwa sababu amekuja chimbukizi chimbukizi, eti hajui alafu na anazungumza msikitini. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wewe ukazaliwa. Lakini unajua sababu jamani, hayo yote yanazungumzwa, hatuwafundishi adabu. Ndio kwa sababu nyie mkiona wakiona mufti anaingia, nyie wote mmejikalia, mwingine anasema hivi, mwingine anasema hivi, ndio adabu. Na ujue tuko tunarithisha kizazi. Ule mzee wa TikTok hivi kafundisha watu. Jamani, mnababwire genda mwigishe urupfasoni imbere yuko mwigisha n'isengesho. Lidhalika hemwe ninde ndabiri hadithi ya al-muflis, afiza matelefoni al-muflis. Atadruna man al-muflis fina? Aha. Abasangira ngendo baje intumwa y'Imana baje basangira ngendo ngo murazi umuntu yahomvye.
Muri twebwe umuntu w'uruhombo, abasangira ngendo bavuga ngo iki? Almuflisu fina, ati umuntu yahombye muri twebwe, man la dirhama lahu wala mata, ni umuntu adafise ibintu, ni umuntu adafise n'iki n'amafaranga. Madha ajaba sallallahu alaihi wasallam? Niwe Imana acavuga ati almuflis, atahuwa almuflis man jaa yawm alqiyamah bisalati wasiyami wazakati walhaji wa yati waqad shatama hadha wa qatala hadha wa kadhafa hadha wa akala mala hadha. Haba bije bigenda gute gahembe? Ati umuhomvyi muri twebwe nujya ku munsi yarasenze, mwebwe twebwe turiko turasenga dufise ubwanwa bwinshi nkuko umenga ni n'amakanzu, twarasenze tugasenga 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 tugafunga, wasanga abantu bari muri qiyamu layli, itikafu, muri ibitutsi mu misigiti, mu bawe mu amani hatari. Ati azoza yarasenze, yaratanze zaka, yaragiye hija, mugabo yaratutse naka, yarabeshe naka, yarariye amatungo ya naka. Hama bice bigenda gute? Hama rero aba bace batangura yakhudhu hadha min hasanatihi, baba ndi watuka huyu mzee ulimwambia hivi wakadha wakadha, mzee Amuri ulimzungumza, mufti ulimzungumza hivi, Amuri huyu nani Hamza ulimzungumza, wapita wanakuja vile vyote, kwa sababu unapowatukana, unavyozungumza hivyo, si ndio huku unasababisha wanachukua vya kwako. Visikuwa kwa al-ibada. Lidhalika Umar bin Abdul Aziz khamisul khulafa ar-rashidin kana yaqul adrakna salaf la yarawna al-ibada fi siyam wa ntibabona yuko ibada wari gusenga ari gufunga, bal kafu al-adha an aradi an-nas, ati kwari gukingira abantu, yani ubuteka ilikuwa ni wao walikuwa wanaona kama ibada ni kuchunga heshima ya watu wengine. Chungeni heshima za watu wengine. Maimamu, chungeni heshima za mashehe wenu, chungeni heshima za maimamu wenu ambao waliowatangulieni, chungeni heshima za viongozi wenu, chungeni heshima za viongozi wenu, chungeni heshima za wazazi wenu. Ndio uimamu. Uimamu sio kwenda kusema Allahu Akbar, Allahu Akbar. Uimamu ni kuchunga heshima za viongozi wenu, za baba zenu, za wazee wenu, ni kuchunga heshima. Ndio uimamu. Watukufu wa Islam, ngomba ndabaha ijambo, sinyarize ijambo kubera umwanya uragiye. Na musanzwe ari kuganira cyane gusa yakoze ko mugabo ico kiriyo numva umenga sinogenda ntakigiyeko. Mugabo jewe ndi ngaha nzobatumako gusa ntimuzondambirwe. Ntimwe turi kumwe, ntimuzondambirwe kumenga mwarambiwe. Ari nyama ya gatatu, abarambiwe ni bande? Wazee wangu mtanisamehe, wamageze ngaha kugira ndabaha umwanya w'iminota 30, kwanza ndabaha umunota w'iminota 15, kugira nce mu minota 15 ivyo muvugako, hama tuje tugenda hariya ku biro, kuna haki yenu kidogo.
Izina ry'Imana nyen'impuhwe nyen'imbabazi, kuri uyu munsi uri hejuru, igenekerezo rya 16 ry'ukwezi kwa kane 2025, umuryango w'abayisilamu mu Burundi ku biro bikuru vya mufti vy'uwuserukira imbere y'amategeko, twari twaramutse dufise inama y'abayimamu bo muri Bujumbura yagutse, yashoboye kwitabwa n'abayimamu, abaserukira imisigiti basengesha, barongora amasengesho 180. Abo rero twari twabahamagaje mu ntumbero yo kugira ngo twirimbure mu kiringo c'amezi 4 giheze uburongozi bw'umuryango w'abayisilamu bugiye ku kivi, turabe aho twokwinegura naho dushobora kuba twarabikoze neza. Nico cari cadukoranije. Ubugira kabiri, kugira ngo dutegure n'umunsi mukuru w'intama w'Ilayidi usigaje ukwezi n'iminsi. Hama kandi duce turabira hamwe n'ingene twonagura ibikorwa rusangi twatanguye vyo kubaka inyubako rusangi igizwe n'ibiro bikuru vy'umuryango w'abayisilamu mu Burundi, kugira ngo turabe ingene intara zose zoterera, abayimamu bose botera bobigiramwo uruhara. Inyubako izotwara miliyaridi 3. Iyo nyubako twaba twumvikanye yuko itariki 3 z'ukwezi kwa gatanu insha Allah hazoba ikivi rusangi rukokoma, kugira ngo dusubire kunagura ibikorwa ko twari twahagaritse mu ntumbero yo kubandanya kugira ngo turyohore amafungo twari turimwo. Ubugira gatatu twakoranye kugira ngo twige ingene abayisilamu bokwiga gukoresha amategeko agenga umuryango w'abayisilamu mu kubaha amategeko, no mu kubaha amategeko y'igihugu, no mu kubaha kandi kubahana indongozi, guhera ku ndongozi no gushika ku ndongozi nkuru. Bige gukoresha amategeko, bigishanye urukundo mu misigiti, bigishanye urukundo mu bayisilamu. Nibyo byari byadukoranije. Muri iyo ntumbero rero twaciye tubonaho n'akaryo ko kubaronsa agakemanyi gatonya gakuwe kuri ka gakemanyi nyene icubahiro umukuru w'igihugu cacu c'u Burundi yaduha, kugira ngo nabo bagende baze kubwira imiryango yabo yuko nyene icubahiro umukuru w'igihugu cacu yigeze kudutemberera izo ndongozi, kugira ngo no mu ntumbero kandi yo kubeka yuko turi kumwe muri kwa gukomeza urukundo hagati yacu n'indongozi. Twashoboye kubaronsa rero buri muryango cyangwa buri imamu yaje ngaha ibiro 5 vy'umuceri na biro 5 vy'ifu, kubera ko ejo kandi turafise inama y'abashehe bose bo mu Burundi. Aha twari twakoranje abayimamu bo muri Bujumbura yagutse, mugabo ejo dufise inama y'abashehe bose bari mu Burundi, nayo nizobera ngaha nyene, nabo kandi tuzohora tubatse turiye ko tubahe gatonya nkuko tuzoraba n'abandi kandi bakenewe mu zindi ntara, nabo kandi tukazobaronsa. Nuko rero Imana ibampezagirire, yongere ihezagire ivyo umukuru w'igihugu yaduhaye, imuhezagire nawe n'umuryango wiwe n'igihugu cacu c'u Burundi. Hama kandi n'abamenyesha makuru kandi tuza turabibagira reka nabo nyene Imana ibaduhezagirire ko badukora igikorwa ciza, n'Uburundi bwose n'abandi bose mudufashe tugeze ngaho. Imana ibampere imigisha. Murakoze. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Pouvez-vous nous dire l'objectif de cette journée? Premièrement, l'objectif de la réunion de ce matin avec les imams de la province de la de Bujumbura.
Merci. Aujourd'hui, nous sommes le 16e jour du mois d'avril 2025. La communauté islamique du Burundi a invité tous les imams de différentes mosquées de la province élargie de Bujumbura. C'était dans le cadre de s'auto-évaluer durant la période écoulée depuis les élections des nouveaux leaders de la communauté islamique. C'était la première point que nous avons pu étudier. En deuxième lieu, c'était donc la seconde, c'était pour donc renforcer les capacités des leaders afin qu'ils puissent renforcer donc l'amour dans la communauté islamique Du Burundi. Troisièmement, c'était pour interpeller les imams et la communauté musulmane entièrement pour qu'on puisse donc redémarrer les activités communautaires de la réhabilitation du siège national de la Comibu. Je vous remercie.
Merci beaucoup.
Okay.
Nkuko mwadukurikiranye, mwabonye yuko inama mufti yashoboye gukoresha kuri uno munsi yashoboye kuvugira ahanini ku kijanye nuko abayisilamu, abayimamu bohanura abayisilamu kuba ikintu kimwe kugira ngo bashobore gushika ku mbona kazoza, ku iterambere ry'imbona kazoza nkuko umukuru w'igihugu abidusaba. Mufti yashoboye guhimiriza abayimamu yuko bo kwitegura na ntaryo kugira ngo bashobore kubandanya igikorwa cyo kubaka ibiro bikuru vya Comibu biriko birubakwa. Bari babaye bararuhuka gato kubera ukwezi kwiranda kwa Ramadhan, aho ibikorwa vyari vyabaye birahagarara, ariko agasaba yuko abayisilamu bo kwitegura mu kwezi kwa gatanu kw'igenekezo rya gatatu bagasubira bagatanguza ivyo bikorwa. Hanyuma mu gusozera, mwabonye yuko muri kino kibanza twahinduye ikibanza turimwo, aho abayimamu baje muri kino kibanza aho Comibu ikorera muri kino gihe, baje kuronso akaganuke mufti yashoboye gushikiriza abayimamu. Na akaganuke gatoyi, yavuze yuko ari akaganuke gato, ariko bashime ko kari kose, kuko ni amafunguro yavuye ku kaganuke katanzwe na nyicubahiro umukuru w'igihugu cacu c'u Burundi mu kwezi kwa Ramadhani. Rero tukaba dushimiye cyane mwebwe mwadukurikiranye, dushimira cyane na mufti wacu uko yitanga mu kwitaho abo arongoye abaho tuganuke. Namwe turabashimiye cyane kuba mwadukurikiranye. Ini Abdi John TV, nanje ni Iranzamimu.